خيمة قد خرجت طفلة حين أذان المقتل، تقول روعوني واتركوا نحر أبي.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu watu wenye akili katika Qur'an. Katika Suratu Ra'd, sura ya 13 aya ya 20, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutaja sifa za watu wenye akili, watu mbalimbali, anafikia katika kusema alladhina yufuna biahdi llah wala yanqudhuna almithaq, hao wenye akili miongoni mwao ni wale ambao yufuna, wanatekeleza biahdi llahi, ahadi za Mwenyezi Mungu, wala yanqudhuna almithaq, wala hawavunji ahadi. Kwa hiyo ukiwa na akili basi ujue wewe mwenye akili unatakiwa uwe katika kundi hili la wenye kutekeleza ahadi za Mwenyezi Mungu na wala hawavunji mithaqi, ahadi mbalimbali. Sasa wenye kuvunja ahadi, wenye kuvunja mithaq, kwa maneno mengine hawana akili. Sasa Ahlul Bait alayhimus salam, tukitazama katika Suratu Dahr tunakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu kwamba wao yufuna binadhri, wanatekeleza nadhiri zao, wayakhafuna yauman kana sharruhu mustatira, wanaiogopa siku ya Kiyama, siku ambayo shari yake siku hiyo ni shari ndefu. Mwenyezi Mungu anasema ndefu yenye kuendelea. Sasa hawa waliotekeleza ahadi alikuwa ni Imam Ali bin Abi Talib, Bibi Fatimatu Zahra alayha salam, watoto wao Al-Hasan wal Hussein. Hawa walikuwa wameahidi, baba na mama wameahidi, watoto wetu walikuwa wagonjwa Hasan na Hussein, wakipona tunaweka nadhiri ya Mwenyezi Mungu, watoto wameugua sana, tunaweka nadhiri, ukiwaponyesha yeye Mwenyezi Mungu tutafunga muda wa siku 3. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya muda akawaponyesha vijana wale. Kutekeleza nadhiri ni wajib. Ukiweka nadhiri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwamba mimi Mwenyezi Mungu akinijalia kufanya au kupata kitu fulani nitafanya kadhaa wa kadhaa, akikupatia hicho alichosema Mwenyezi Mungu, basi ni lazima utekeleze ahadi kwa Mwenyezi Mungu, na hiyo ndio nadhiri.